Majina naitwa Pasco Doto. Wengi wanapenda kuita Mr. Pangado Actor Boy from WDWD. Nipo kozi ya utangazaji. Yeah.
Ya, mashindano uliyaona kwa namna gani na wapinzani wako, uliingia ukiwa na hofu kiasi gani?
Mashindano ni mashindano tu, alafu isitoshe kulikuwa mbele watu walikuwa ni wengi. Kwa hofu nilikuwa nayo, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeibuka kidedea.
Nini siri ya ushindi wako?
Siri ya ushindi wangu ni kujituma tu, alafu hakuna siri nyingine zaidi ya kujituma tu bana.
Yaani kwa mtazamo haraka haraka, soda ulitumia kama sekunde chache hivi kumaliza. Si jambo la kawaida. Pengine ni mara ngapi kwako kuweza kufanya mashindano kama haya?
Ni ya kwanza.
Wapinzani wako uliwachukuliaje?
Wapinzani wangu niliwachukulia, sio kama niliwachukulia poa. Na ukiangalia upinzani, ukiangalia mara ya kwanza tumeshindana, tukawa tumefungana na jamaa mmoja, ikasema irudiwe, tumerudia, hatimaye nikaibuka kidedea vile vile. Kwa hiyo upinzani wote walikuwa ni vizuri, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu nimeibuka kidedea.
Nini ambacho naambia wale ambao wameweza kufeli katika mashindano haya?
Cha kuambia tu kwamba asante kwa kushiriki kwao, waendelee kushiriki tena kama kuna mashindano mengine yanaendelea kwenye hii bonanza, maana hapo ilikuwa ni mwanzo, bado kuna vipengele vingi ambavyo tunaenda kushindana. Kwa wao wasikate tamaa, waendelee tu kushiriki mabonanza.
Huyu ni moja kati ya washindi ambao aliweza kuibuka namba moja katika mashindano ya kunywa soda, na ndani ya dakika moja alikuwa ameshamaliza soda ya shilingi 1000. Si jambo la kawaida na si jambo lepesi, lakini hapa ninaye mshindani namba moja ambaye aliweza kuibuka kidedea kwa kula mikate bila chai. Unaweza, huyu hapa anaeleza. Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Jonas Kasagara, nasoma kozi ya Robotics Management.
Bwana, mimi nikupe pongezi kwanza kwa kula mikate bila chai.
Napenda kushukuru sana kwa
Koni ilikuwaje wakati unakula ule mkate?
Of course naweza nikasema mwanzoni nilikuwa nawaza kwamba je, nitashinda, lakini napenda kumshukuru Mungu nimeweza kushinda kwa kishindo.
Ulitumia dakika ngapi kula ule mkate bila maji, bila chai?
Of course sikutumia muda mchache sana, ni kama dakika 3 tu nikawa nimefanikisha kumaliza, na nilikuwa na mawazo kama nitashinda, lakini nikawa nimeshinda.
Ndio ulisema nini? Tena wakati anarudi ni bora umchukue yule ambaye.
Wapinzani wako namna ambavyo mlikuwa mnashindana kutafuna tafuna haraka haraka, ulikuwa na hofu ya kwamba utafeli?
Mimi kama mimi nilikuwa na mawazo kwamba nitafeli, lakini niliongeza juhudi na hatimaye nikasucceed.
Nini ambacho napenda kuambia endapo kama mashindano mengine yakitokea na ukawa miongoni mwa washindani katika hatua inayofuata?
Cha kwanza kabisa ni kujitia moyo na kuwa na confidence. Unapofika pale mbele usiwe na woga, usiwe na kutetereka, hatimaye unasucceed lile lengo unalokuwa unataka kulitimiza.
Hapa nazungumza na mkurugenzi wa chuo cha Tabora Polytechnic College na ni moja kati ya washindani ambaye alikuwa akishindana katika kukimbia mbio za umbali mrefu, na anazungumzia pengine kwa upande wake changamoto zilikuwaje njiani, pengine kuna uwezekano labda koli likauka maji, lakini aliweza kuibuka kwa ushindi wa kuwa nafasi ya pili. Karibu.
Siku ya leo ni ya bonanza kama tulivyotangulia kusema, kwa maana kwamba ni siku ambayo ni ya michezo pamoja na kuwaambia wanafunzi wetu nini tunafanya. Kwa hiyo tuliamua tuanze na mbio ndefu, kwa maana kwamba kutoka katika kampasi yetu ya zamani ya Ipuli kuja katika kampasi mpya ya Tuli. Hii yote ilikuwa ni tuwaonyeshe wanafunzi wanaosoma kule pia na huku pana hali gani, wasio wanapasikia tu. Kwa hiyo tukaona ni vema tukatumia fursa hiyo kuweza kufanya mazoezi katika mfumo wa kukimbia. Kuna kama kilomita 10 hivi. Kwa hiyo tukakubaliana na staff wote tuwe katika mbio hizo na wanafunzi wote wawe katika mbio hizo. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi lazima nihamasishe. Lakini bahati nzuri kimazoezi niko vizuri. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimekimbia kama wenzangu walivyokimbia, lakini mimi nilikimbia zaidi. Alafu nilikuwa sikati tamaa, ninapochoka nilikuwa najipa moyo tena kwamba kwa nini nishindwe? Na mimi ni kiongozi, lazima na mimi nipambane nihakikishe namaliza mbio hizi. Nilikuwa sijafanya mazoezi ya muda mrefu, lakini nimejikuta kwamba nimekimbia na sikupata changamoto kubwa. Nilikuwa nachoka, lakini najipa tena najikuta na mimi najipa moyo kwamba nina uwezo wa kumaliza, nina uwezo wa kushinda. Kwa hiyo nikakimbia vizuri sana na nikajikuta katika upande wa staff mimi nimekuwa mshindi namba 2. Lakini ukiangalia vizuri namba 2, lakini alioshika nafasi ya kwanza, yani kiumri tunaachana mbali sana. Ni mtu wa miaka labda 18, 20. Mimi ambaye na 40, maana yake shika nafasi ya pili. Ni mimi naona kama vile mshindi. Kwa sababu unaona kabisa kwamba nimefanya jambo kubwa. Kwa hiyo Nipende kutumia nafasi hii tu kuwaambia Watanzania wenzangu na Tabora wenzangu, tusiache mazoezi.
Okay.
Sio kwamba ukiwa na uwezo kuwa na gari basi mazoezi unaweka pembeni kwa sababu gari unalo basi kila kitu unarahisisha. Hapana. Tutumie pia nafasi hii ya michezo kuhakikisha afya zetu zinaimarika zaidi. Lakini pia nipata nafasi nzuri ya kukimbia mbio ndefu sana zaidi ya mazoezi ambayo nafanyaga. Huwa mara nyingi nikifanya mazoezi labda ni ya nusu saa, robo saa, lakini kwa leo maana nimefanya mazoezi ambayo nimekimbia kilomita zaidi ya 10. Kwa hiyo zaidi ya 10 maana yake ni zaidi ya nusu saa ukiwa katika mchaka mchaka. Kwa hiyo maana yake unajipima kabisa kiafya bado, maana yake una afya njema, kwa hiyo unapaswa kuilinda afya hiyo peke yake. Kwa hiyo nadhani jambo kwangu ni jambo kubwa sana nimefanya leo.
Ni kwa uchache kwa yale ambayo umeweza kuyatazama na kuyasikia, na kuna michezo kadha kadha ambayo imeweza kuendelea ikiwa ni pamoja na washindani wa kukimbia mbio ndefu kutoka Ipuli Manispaa Tabora hadi kufikia Ipuli barabara ya kuelekea Dar es Salaam. Lakini pia kuna michezo mingine ikiwa ni pamoja na kukimbia kwenye magunia na kukimbiza kuku, lakini pia mchezo wa mpira miguu, netball, volleyball na mengine mengi yameweza kuendelea katika chuo hiki cha Nyamwezi Teachers College ama Tabora Polytechnic College.